Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe.
Nisema awamu ya pili tuliingia wachache, na baada ya kuona tumepambana kusema ukweli tunaojua na namna tuliopambana, tukafika mahala na kusema sasa ngoja tufike mwisho. Kwa lugha fupi ni hii, ni kwamba kwa habari ya kuja kujieleza mahakamani tumefunga leo. Inasubiriwa hukumu tarehe 30 mwezi huu wa 7, siku 20 kutoka leo, 21 sui, nasubiri kuja kwenye hukumu. Kwa hiyo nadhani mambo mengi sana tumefafanua yaliyoendelea. Basi tusubiri ile haki ya milele ya Mungu ambavyo itaamua, kwa sababu kwa Mungu ukiwa katika haki hata kushindwa ni kushinda. Yaani hata dunia hii ikasema umeshindwa na umeshinda. Lakini kwa vyote vile ni kwa nini mpaka akili ya mwisho tu iwe ni kushindwa? Yaani tushindwe kwa sababu zipi? Kiujumla panakuwa hapana sababu hiyo moja kwa moja, kwa sababu hatuna hatia yoyote isipokuwa tunatarajia ushindi wa Mungu wa milele wenye malipo ya milele. Kwa leo kwa hapa tusiwe na maneno mengi, itosha haya machache ambayo tumeyasikia, na baada ya hapo tuendelee na maombi na dua na imani yetu kwa Mungu hata wakati huo. Mungu awabariki sana.
Wewe utoshaye mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe.